And gentlemen, put your hands together for
Cheka tu, cheka tu.
Okay, good evening ladies and gentlemen. Mabibi na mabwana, you ready? You ready for the show? Mimi naitwa Mima Washington, your co-host tonight. Yeah. Yes. Hii inaitwa Cheka Tu Weekly Edition, kila siku Jumapili 1 kamili za jioni Wasafi TV tunakwambia Africa's watching you. Ushakutana ile yani unatongozwa na mkaka mtaani, from bottom of your heart unamkataa, yani humtaki kabisa, lakini siku nyingine kukutana naye mtaani anamtongoza mdada mwingine. Jamani, hatari! Yani haya mambo jamani, anaga mwenyewe. Wewe umemkataa, lakini inakuja akili fulani kwamba leo niko nafumania leo dadeki. Tonight the first person kwenye stage nimlete kijana kutokea Bagamoyo, Mr. Brack. Make some noise.
Inakuwaje? Mi natokea Bagamoyo. Tuwapigie makofi Bagamoyo wote. Ni ukweli wamebadilika, lakini hawajabadilika sehemu moja tu. Kwenye hawa wafanya biashara wadogo wadogo hawa, wanauza nguo. Jamani, hawa wanauza nguo madukani, kuna ile style ya kuweka midoli nje. Jamani, midoli ya Bagamoyo ni mibaya. Wanaivalisha nguo hata ipendezi. Yao wanapita wanasema kama haijapendeza mimi je? Ya, nimekaa Bagamoyo miezi kama miwili. Miezi kama miwili. Wiki iliyopita nilikaa na wazazi, tulikuwa tunapata chakula cha jioni. Mama akawa anasoma message za kuforward zile. Akawa na message moja ikawa anasema hivi, jamani, kwa mfano mtu akija na milioni 10 akasema choma cheti chako cha form 4, utafanyaje? Kila mtu akajibu kwa jibu lake, lakini baba nikasikia kakaa hapo akasema wana bahati. Wana bahati una mzee. Ya, jamani, mnamjua Sarafina? Sarafina ni yule wa Uponyonyo. Mpigeni makofi, anajua sana. Lakini kabla ya kumpigia Sarafina, mimi ningependa sana mumpigie sana makofi ex wake. Alimnyoosha. Can you imagine kwa kipande kimoja nilikondeana kwamba kwa ule mwili alikondaga yule. Ogopa sana mtu anakuambia kwa sasa mashallah, yani sasa hivi angalau kwamba alinyosheka. Ogopa sana, yeah. Katika swala zima la kuachwa, ogopa sana muacho unaitwa wa kusikia kwa watu. Yaani watu ndio wakwambia umeachwa. Wewe huna taarifa. Ndio kilichomkuta kakaangu Koi. Koi amejikuta tu katika interview ya Mashamsham, watu wanasema kaachwa na Esma. Hakujua. Sawa. Na ogopa sana, na kilichomhakikishia kwamba huyu mwamba kaachwa ni kwamba yeye alikuwa anaficha penzi kwa njia ya best friend, si ndio? Kumbe kuna best friend mwenzake Esma yupo kama Koi, yupo Marekani. Kwa wapo wawili. Kwa kaachwa serious. Ninachompendea Koi waga aonyeshagi ile kwamba anaumizwa na mapenzi. Kama angekuwa anaonyeshwa kila show ambao anapanda hapa angekuwa anamsema ex. Na jokes zote zisingechekesha kabisa. Kwa angekufa vibaya yule baba. Yeah, mimi napenda sana wanawake. Wanawake ndio watu pekee ambao hawajui wanataka nini. Yaani wanawake wanapenda kusikia kitu ambacho hawataki kukisikia. Kwamba shoga yangu nataka nikwambie jambo. Niambie. Jamani, jolmaster asifumaniwe. We, usiniambie. Nisikwambie tena. Na wanawake ndio watu pekee ambao huyo aliyokuja kumwambia story huwa hajui pa kuanzia, ingawa alishaanza. Kwamba yani sijui, yani shoga yangu sijui nianzie wapi. Hujui na katulianza. Good night.
Okay. Tunaendelea ladies and gentlemen kwenye stage.
This time kila sehemu ukienda kuna mtu ambaye tunasemaga ni head. Yaani yeye ndo pale anaongoza. Anaweza kana kwa master fulani kutokea kwenye comedy mpaka kwenye uchambuzi wa mchongo. Ladies and gentlemen, mabibi na mabwana, kutokea Mwanza, give it up for Head Master!
Headmaster na kofia viendani. Mgeukie jirani yako mwambie pole. Mmekuwa mkiwalaumu kwa muda mrefu sana Wahaya. Mmewalaumu kwa muda mrefu sana sana. Mimi naomba niseme kuanzia leo nasimama na Wahaya. Naanzisha hashtag inaitwa Simama na Wahaya. Sema hawachelewi kunigeuka hawa watu. Utawasikia hashtag gani alijakaa poa hilo. Na maana alishindwa kusema hata anasimama na CNN. Wahaya, unajua Muhaya ni mtu ambaye of course ni mtu ambaye anapenda, yani anafanya kitu alafu anakuja kujiulizisha. Sijui tunaelewana hapo? Yaani ameshafanya kitu chake mwanzo mwisho kimeisha, alafu anakuja kujiulizisha. Yaani amekata bima alafu anakuja kukuuliza. Sijui nikate bima. Na Wahaya mmekuwa mkiwalaumu sana kwamba oh, wana sifa. Wahaya hawana sifa. Wahaya hawapendi sifa jamani. Tusiwanukuu vibaya. Wahaya wanalinda brandi. Kuna Muhaya mmoja nilikuwa naendesha naye pikipiki, alikuwa anaitwa Edward. Kwa kulinda brandi ikabidi afupishe jina ajiite Edo. Aliponunua pikipiki, kawaida ya sisi mabodaboda ukiwa na pikipiki yako kuna majina unakuwa unaiita. Spider-Man, Mungu mkubwa. Yeah. Yaani unakuwa nikaandika majina. Sasa akakaa akaona hapa nitachafua brand, akapiga brand yake ya Edo. Yaani kiasi kwamba hata lile jina wewe mwenyewe ulikuwa ukiliona lilivyoandikwa, unaona kabisa linasomeka, lina sound kihaya ya Edo. Yule mwamba alikuwa akienda kuosha pikipiki, akirudi akiipaki hivi, anaifuta kote, afu anakuja kumalizia pale kwenye nembo ya Edo, afu anarudi nyuma. Afu akija kupanda, hapa hata abiria akilipa ni haki. Oa! Kiukweli Muhaya unajua ni mtu ambaye tunatakiwa tuwe very proud na wenyewe kwa sababu ni sehemu ambayo wanaitangaza taifa. Na hakuna kitu muhimu kama bima. Jamani, kama hujakata bima kata. Unajua bima inakusaidia wakati hautegemei kabisa. Sema watu wa bima nimeanza kuwashtukia, kuna kitu wanaziwekea hizi bima. Hivi ushagundua ukikata tu bima hivi hauugui. Ila siku ikiisha tu pap unaanza kusikia mbona kama homa. Ukinyosha hivi mwili unaenda. Alafu kuna kasauti unakasikia kwa ndani kanaenda. Unaamua ngoja nikakate bima. Unaenda ukata bima. Yaani unaona kata tu bima, alafu ukiwa unaenda ukata bima sijui kuna nini bana. Huwezi kutoka kukata bima hivi hivi, lazima utakuwa na maji makubwa umeyabeba hapa. Unajidanganya unakunywa maji. Oya, unamaliza kunywa maji, ukinyosha hivi mwili unagundua kumbe ulikuwa ni uchovu wa asubuhi, hakuna ugonjwa hapa. Si umeshakata bima. Na of course bima ukikata, kuna watu mimi wanawashangaa sana. Mtu eti anakata bima alafu haugui. Jamani, unajua ni uzembe, unakataje bima na hauugui? Yaani mimi na bima alafu nisiugue? We, sio mpaka niugue. Natembea zangu, nafika njiani naona kibao cha hospitali, nitatafutia ugonjwa huko huko ndani. Naenda namkuta daktari, daktari salama? Salama. Kwenye story pale, salama daktari, salama. Sasa daktari samahani. Unajua kwa mfano ukilala usiku alafu ukaota unakimbizwa, ile sio malaria kweli ile.
Ladies and gentlemen, put your hands together for
Cheka tu, cheka tu.